Bana, kama ilivyo taratibu Media Day leo tunapata nafasi ya kuweza kuwatembelea wachezaji wa Tanzania Prisons na timu kiujumla, benchi la ufundi pia kufahamu wanaendelea nini, lakini pia vitu vingi pia toka kwa wachezaji mbalimbali. Sasa leo bwana, tuko na Koplo Samson Mbangula, mchezaji pia wa kikosi cha timu ya Tanzania Prisons. Wakati huu pia tukipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye bana, bila shaka kwema, mambo yanaenda, unaendeleaje na Tanzania Prisons?
Kwema, fresh kabisa. Tuko salama, namshukuru Mungu, tunaendelea na mazoezi kuelekea kwenye michezo inayofuata kutoka break, so tuko vizuri. Yeah.
Sawa, wakati huu pia tunafahamu timu watu pia kwenye mechi kama hizi huwa wanaona kama labda timu ndogo, yani inakuta timu ya level kati inapocheza na Simba, Yanga, Azam, watu wanadai kama timu hizi ndogo zinakamia. Hii wanakuwaje kwamba kuna kukamia kweli au kuna namna ambavyo mnavyocheza labda mnakutana na timu bora na nyinyi pia mnaonyesha ubora wenu?
Kitu kikubwa nafikiri ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba watu ambao wanasema tunakamia, nafikiri watu huwa hawaangalii baadhi ya game za timu hizo wanazoziita za level ya kati au za madaraja ya kati. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ukiangalia labda game tuliocheza sisi Tanzania Prison na Fountain Gate, umeona game imeisha 3-2. No one anazungumzia, hakuna mtu anazungumzia, umeona. Lakini ukiangalia kama mwandishi ulikuwepo uwanjani, unaona how game ilikuwa tough kutoka kufungwa mpaka kuja kufanya comeback na kupata matokeo.
Yeah, sure.
Hamna mtu atazungumzia kwamba tulikamia, umeona. Lakini ni tuseme ni scenario ambazo zimetengenezwa tu na watu kuamini hivyo. Ukimuuliza leo kuna game gani nyingine umeangalia labda ya Tanzania Prison anacheza na mpinzani mwingine tofauti na Simba na Yanga na Azam, atakwambia mimi nifuatilie za nini sasa. Unakuta tuna wale mashabiki ambao wamejijengea uzio kwamba anatakiwa afuatilie Yanga anacheza na nani, Simba anacheza na nani, Azam anacheza na nani. Kwa hakuna kukamia, kwa sababu ukitaka kusema kukamia, tutakamia game moja hiyo alafu tunafungwa game zingine, what means? Umeona, itakuwa haina maana. Umeona, kwa hakuna kukamia isipokuwa tu wao wanatengeneza attention kwamba timu yao inacheza, inatakiwa ipate matokeo. Wakikosa matokeo ndo wanasema hiyo kukamia. Hivyo mimi ndo ninavyoamini hivyo kwa mtizamo wangu,
Sawa, Mbangula pia wanakuja hapa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Azam kumalizana nao. Nakumbuka ambacho uliwafanya pia pale Jamhuri Morogoro. Kinaweza kikajirudia kile kwa mnyama.
na siko sure kwamba kitarudia, ila tuko kwenye uwanja wa nyumbani, sisi tunataka matokeo. Yes.
Nadhani hapo hapo, nadhani ndio mechi ya mwisho nadhani kuifunga baada ya hapo mpaka msimu huu. Lakini swali langu niunganishe humo humo kwamba msimu ulioisha mlikuwa na partnership nzuri sana baina yako dhidi ya Zabona Hamisi, kadhalika yule alienda Simba Sambode, nani Edwin Barua, baada ya kuondoka, lakini bado hamkutetereka sana katika sehemu ya striking force.
Edwin Barua.
Mwisho wa siku mkawa na muunganiko mzuri sana. Kwa sasa unaona vipi msimu huu mlivyoanza baina yako na Zabona Hamisi, pengine kucheza naye kwa hivi karibuni, unaona kuna kitu cha mabadiliko?
Kikubwa nafikiri mwalimu aliyepita alikuwa na kitu chake na mwalimu aliyekuja sasa hivi ana kitu chake. So kikubwa kwenye mpira inatakiwa uwe matured sana kwenye kuelewa mwalimu nini anataka. Kuna muda mimi naweza nikaanza, kuna muda anaweza akaanza striker mwenzangu Oscar, kuna muda anaweza akaanza Jele, kuna muda anaweza akaanza Zabona. So kwenye kuanza kwetu sasa kunaweza kukawa hakuna ile pattern tena ambayo labda ilikuwepo zamani, umeona, kwa maana kwamba tunaweza tukawa tupo kwenye pattern mpya. So kitu kikubwa ni kucopy ile pattern mpya na wewe kuipaste kwenye kitu ambacho unatakiwa kukifanya current, umeona. Kwa yani kwenye safu ya ushambuliaji kunakuwa kuna mabadiliko mabadiliko sana, tofauti na kwenye safu za ulinzi, kama hicho kitu utakuwa umenotice. So pattern ambazo zinatembea sasa hivi nafikiri tunajaribu kwenye kuzoeana sasa, kwa sababu kuna watu wapya, maingizo mapya. So kitu kikubwa nafikiri ni kuendelea kushikilia pale tulipoanzia kwa Fountain Gate. Hicho ndo kitu ambacho naweza nikasema.
Sawa, na hapa hapo ndani ya uwanja kwenye mfumo ambao tunazungumza, labda ni mfumo gani zaidi ambao kama wewe Mbangula huwa unatamani mwalimu akiupanga basi huu mfumo bwana tunaweza tukapata matokeo?
Kwenye mfumo ambao nafikiri huwa tunapata sana matokeo ni akichezesha 4-4-2 Au akichezesha 3-5-2. Umeona? Kwa hiyo mifumo miwili huwa inatubeba kwa maana gani? Tukicheza 4-4-2, timu inakuwa ipo kwenye shape ya balanced, kwa maana kwamba nyuma back line inakuwa imetimia, katikati na viungo wanakuwa wametimia, wing backs, alafu kuna mbele striker tunakuwa tumesimama typical wawili. Umeona? Alafu kwenye hiyo 3-5-2, viungo wanakuwa wengi katikati, kwa hiyo tunakuwa tuna room kubwa ya kutengeneza space ambazo tunakuwa tunaelekea kwa wapinzani. Kwa maana gani? Nyuma walinzi wanakuwa wamepungua, lakini mpira unachezwa sana katikati kwa sababu ya domination ya pale kwenye kiungo, alafu mbele striker tunakuwa wawili vile vile. Nafikiri ndio mfumo ambao imekuwa suitable sana kwangu kuona tunashinda za ndani. Yes.
Sawa, licha ya hivyo pia Mbangula, bila shaka kuna washambuliaji kadhaa ambao wamekuwa wakiwatazama katika ligi kuu hii ya Tanzania. Ni mshambuliaji gani ambao umekuwa ukivutiwa naye sana hasa katika eneo la kufunga, lakini pia uwezo wake ambao amekuwa akionyesha kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Unataka nikutajie current au unataka nikutajie ambao wameshapita, ambao wako kwenye timu zingine?
Tukianza labda aliyopita, lakini pia mpaka msimu huu yupi ambaye anakuvutia? Tukianza na waliopita.
Kwa misimu kadhaa iliyopita, nilikuwa navutiwa sana na, sio nilikuwa, mpaka leo navutiwa sana na Mayele Fiston. Ukiangalia Watanzania wengi, sijui kama wengi wapo kama mimi wanapenda kujifunza, lakini ukiwa unapenda vitu best always utakuwa unatamani kujifunza kutoka kwa watu best.
Yeah.
Umeona? Alikuwepo Fiston Mayele, alikuwepo Meddie Kagere, alikuwepo John Bocco. Kwa sasa hivi Selemani Mwalimu he is the best at his performance. Yuko best sana kwenye baki yake. Runs, target, anticipation, unaona kuna vitu unajifunza, ni mtu ambaye ni amekuja kwenye ligi yetu kutokea ligi ya Zanzibar, lakini unaona jamaa anajua yani kufanya vile vitu ambavyo unatakiwa ukimuona kama striker mwenzio unatakiwa anafanya, unavichukua. Umeona kuna Ateba, somebody Ateba, napenda anavyocheza Dube, umeona, au ni watu ambao na appreciate yani wanavyocheza kwenye maeneo yao. Umeona, napenda anavyocheza Mzize. Umeona, kuna muda striker hutakiwi kuwa na kitu kimoja ya cha kumuofa mwalimu.
Yeah.
Kwa maana gani? Ukiwa deadly striker, unakaa kwenye ile point ya kupewa mpira na kuscore, lakini mpira wa sasa hivi unataka striker awe mobile. Tunasema striker awe mobile kwa maana gani? Awe anaweza kumuofa mwalimu kitu tofauti na kile cha kufunga tu. Kuna muda mechi inakataa, wapinzani wanajua wewe ndio threat, wanakubana. Unafanya nini ili timu ipate matokeo? Unatakiwa ku create channel, ku create space, ku create chances kwa wenzio. Hicho ndo kitu ambacho mimi navutiwa na watu ambao nimewataja. Yes.
Okay, Mbangula, hapo hapo kwa upande wa mwalimu ni ligi yake ya kwanza kwa Tanzania.
Sawa, kwenye